Mimi naitwa ndugu Sepa Andrew Garuzira, ni mkaaji wa kitongoji Kumshiha, kijijini Kabanga, mkoa wa Kagera, wilaya ya Ngara, mkoa wa Kagera. Mimi mnamo mwaka 2010 na hasa hii ilikuwa kwamba kuanzia 12, lakini sasa kwa kwamba hapa ni sasa kaandika 13. Kuanzia mwaka 2013 nilikuja nikavamiwa eneo ambao niliachiwa na wazee waliofariki tangu enzi za nyuma, wakati mmoja alifariki mwaka 1977 na mwingine akafariki mwaka 2003. Haya, hapo alikuwa kwamba amenivamia, nilikwenda kutoa ripoti kwa mtendaji wa kata. Mtendaji wa kata aliyashughulikia, akaja kumtafuta, akamwona. Alivyomuona alimwambia nani anajenga pale, akasema mimi ndio ninajenga pale. Akasema kwamba njoo ofisini ili kwamba tupate mwafaka kamili. Tukaenda sisi tukatangulia mpaka ofisini, naye akaja akatufuatilia. Alipokuja akatufuatilia, akamuuliza, je, kweli unavyohakikisha yule nani aliyekuuzia? Akasema mimi, yupo jamaa ambayo anaishi Mgarama ndiye aliniuzia. Akamuuliza, sasa hizo barua ambazo zilizoandikiwa unaweza ukazipata? Akasema ndio, naweza nikazipata. Akasema sasa, mtendaji akamwambia sasa mpaka Ijumaa tatu hizo barua nataka ziwakilishwe hapa. Ijumaa tatu huyo mama hakuonekana. Tukasubiria, mimi nilikwenda ofisini kuulizia, akasema sijamuona. Ijumaa ile vile vile nilirudi mpaka nikawa kwamba ninazunguka na kwenda ofisini naulizia naulizia nani mpaka mwezi ukaisha. Mwezi wa pili na wenyewe tena ukaisha. Mwezi wa tatu nikaja nikakutwa mahali ambapo nilipokuwa kwamba ninafanyia kazi, wakaniita kwamba natakiwa ofisini. Nilipokwenda ofisini nilielezwa kwamba wewe huna haki pale, haki ni ya huyu kwa sababu ana barua ya bwana ardhi. Mimi nilishangaa kipindi hicho mpaka nikauliza, bwana ardhi ndio mwenye eneo lile? Ndiye anaweza kugawa eneo la mtu bila kuwepo? Hawakunijibu lolote. Mimi nilitoka mule nikaondoka mpaka nyumbani. Nyumbani nje nikuja nikakaa. Baada ya kuwa kwamba nimekaa, basi nilienda paka kwa mkuu wa wilaya tena vile vile nikavieleza, nilichukua barua kwa mkuu wa wilaya, nikaitoa ile barua, ila hawakufanya nini, hawakunishughulikia. Haya. Basi baadaye nikuja nikakaa. Mwaka 2014 ikaja wasavei wa nini wa barabara, kupanua barabara. Tukawa tuko wote, mimi ndio nilikuwa kiongozi wao kuwaonyesha. Basi walipofika pale kwenye hiyo eneo waliuliza, je, nani amejenga hapa? Mimi mwenyewe nilisema hii eneo ni la kwangu, lakini mtu mwingine amevamia. Kuna mama mmoja ambaye amevamia ambaye anaitwa ni Rehema Bavumba. Basi wakamwambia Rehema simama pale, wakampiga picha, na baada ya hapo na mimi wakaniambia wewe simama pale, wakanipiga picha. Haya, baada ya hapo kwa kwamba wamenipiga picha, kuna eneo lingine la kwangu vile vile likaja tena vile vile, wakasema hapa ni kwa nani? Nikaeleza kwamba ni eneo la kwangu na vile vile, na wenyewe wakaja wakapiga picha. Na baada ya kuwa kwamba amepiga picha, nani yule jamaa ambaye kwa ni mwandishi akafanyaje? Akasema wewe nendeni utafute barua ya ukoo ili kwamba uilete. Basi mimi ilibidi kwamba niamke kwa kaka yangu nivimuelezee. Basi nikamkia kwa kaka yangu nikavimuelezea, akasema basi mimi ngoja nitamwandikia, nitaandika barua ambayo barua moja utawachukulia nani? Utawachukua wewe bwana au nani au wapimaji wa barabara. Basi kaandika hizo barua. Baada ya kuwa kwamba nimeweza kuziandika, nilipokuja kuwatafuta hao watu akaniambia kwamba wameondoka wameenda Ngara. Niliwafuatilia Ngara Ngara mpaka nikawakosa, nikalala Ngara, ilibidi kwamba nilale Ngara. Asubuhi vile vile nizidi tena kuwafuatilia, wakaniambia kwamba wameondoka, ila kuna mwenzao yuko wapi? Yuko kule nani, kule Kojifa. Nilifika kule Kojifa nikapeleza peleza, wakanionyesha, wakasema ni pale. Basi nikaenda pale, ile barua nikaichukua, nikamkuta mama, Nikamkuta mama ndio yupo, nikamuelezea. Baada ya kumuelezea nikampa na hiyo barua, akanipa na namba zake kipindi hicho. Basi baada ya kuwa kwamba amenipa hizo nani, amenipa hizo namba, mimi nikaondoka nikarudi Kabanga. Niliporudi Kabanga nikakaa. Baadaye jamani, nilimpigia barua, akaniambia barua nimeshawakilisha wapi? Makao makuu. Haya, baada ya hapo mimi nikaja nikafanya nini? Nikakaa nikatulia. Sasa mwaka wa kuchaguliwa huyu nani Ruhoro, huyu mbunge wetu, nikasema kwamba hapana, hilo swala nataka kwamba nifikishe wapi? Nifikishe kwa mbunge. Nilimfikishia mbunge nikamwelezea kwamba bwana, mimi nimekuja nikavamiwa eneo langu bila sababu, hilo eneo nimeachiwa na wazazi, na wazazi wa kipindi hicho cha nyuma walikuwa hawafanyi nini, hawakuwa kwamba hawatoi barua kwamba hii barua tuna nini, huyu tunamrithisha barua hii hapa, atakapata matatizo ya nini, ata nani atatuonyesha barua. Kweli kipindi hicho sisi tulikuwa, mimi kipindi hicho ambapo nilipokuja kurithishwa hiyo eneo nilikuwa sina, ilikuwa barua haipo. Haya, akasema sasa wewe kiliopo uje uende kwa mtendaji, mtendaji nani atakueleza ambayo utakavyofanya. Nikaenda kwa baada ya hapo nilienda kwa mtendaji, mtendaji nilipomuona nikamuelezea, akaniambia unatakiwa kwamba uende kwenye ofisi ya kwenye nani, kwenye baraza la kata. Nikasema kweli mimi kwenye baraza la kata itakuwa vigumu kwenda hapo kwa sababu mimi uwezo wenyewe ndio sina. Basi haya, kakaa hapo, nikaenda nikampigia nani, nikampigia simu, akaniambia bwana, wewe kama hivyo amekueleza uende kwenye ofisi ya nani kwenye baraza la kata. Nikamwambia mimi kwa kweli mimi baraza la kata mimi sitaweza kuendapo kwa sababu mimi uwezo sina. Basi nikakaa hapo nikatulia. Kipindi kingine nani huyo huyo mbunge akaja humu. Alipofika humu alikuwa mtaani humu, nikamuelezea jambo hilo. Nilipomuelezea akaniambia kwamba kama ndio hivyo uje uende kwenye nini, kwenye ofisi ya ardhi, nani, kwenye ofisi ya katibu tarafa. Basi ilibidi kwamba niondoke nije niende kwenye ofisi ya bwana nani ya katibu tarafa. Nilifika kwenye ofisi ya katibu tarafa nikalielezea, basi akasema mimi nitakuja ili kwamba niangalie. Basi alikuja, kipindi chalipokuja hakuja kuangalia, ila alipita nyumbani, mimi nilikuwa sipo, ilikuwa kuna mama nyumbani, mke wangu, akamwambia huyu mzee Sempa yuko wapi? Akasema mzee Sempa ameenda sokoni. Akasema sasa kuna barua yake. Basi hiyo barua akaipokea, alipopokea basi nilipokuja kurudi akaniambia bwana, kuna barua yako imetoka wapi? Kwa katibu tarafa. Basi ikabidi kwamba nifanye nini? Nifuate hiyo barua niende naye kwake. Akaambia barua nimekuandikia kwamba uje uende kwa bwana ardhi. Nilikwenda nikaandika kwamba uje uandike barua mpaka uwakilishe kwa nani? Kwa bwana ardhi. Niliandika barua moja kwa bwana ardhi, nyingine kwa mkurugenzi, nyingine kwa nani, kwa mkurugenzi. Kweli hapo nidanganya. Moja niliandika kwa mkuu wa wilaya, nyingine kwa bwana ardhi, nyingine kwa mbunge. Unaona? Basi haya, na nyingine kwenye ofisi ya nani ya diwani. Haya, baada ya hapo basi nikaja nikafanya nini? Nikatulia. Sasa ninavyokuwa kwamba nataka kwamba kusema mimi nimefika hapa kwenye ofisi yenu ya ITV kwamba mimi hilo swala nataka kwamba mlinishughulikie. Mimi ni mtu ambaye ninayonyanyaswa, ambayo sina uwezo, sina nini, wananinyang'anya haki ambayo niliachiwa na wazazi mpaka wa leo hii. Na mpaka kuna baadhi ya watu wengine baada ya pale kuna sehemu nyingine wamejenga wengine, ndipo wanapofanyia kazi za useremala, wameweka mashine, wamejenga tunyumba. Kwa hiyo jamani, mimi ndio hilo limenifikisha hapa wazee wangu, sina zaidi.